Katika kuheshimu zawadi ya maisha tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ni kuwalinda watoto na wanyonge, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia walemavu na yatima. Tunafahamu wazi kabisa kwamba mnamo mwaka 1948 kulitokea na tamko la Umoja wa Mataifa linalohusu haki za binadamu, na ndani ya tamko hilo kumekuwa pia na haki za watoto. Watoto wanatakiwa walindwe na kwa hiyo katika kuwalinda watoto tunatakiwa tuepuke vitendo vyote vya kuwanyanyasa watoto, vitendo vyote vya kuwatendea mambo yasiyofaa. Kwa mfano matendo ya ubakaji, matendo ya kuwalawiti watoto, kuna matatizo ya mimba za utotoni, hasa ni ukosefu wa haki kwa watoto wa kike na kadhalika. Basi hawa watoto wanatakiwa walindwe na tuwakinge na hatari zote za kuwadhulumu katika maisha yao.